Bana, tuko na Dr. Haja the Credible Upupu baby baby. What's up, bro?
Resigning, my brother.
Cool.
You good?
Happy to see you, bro.
Same to me, brother. It's been a minute. Kitambo eh. Karibu sana mzee wa kazi.
Kwanza nikupe hongera mwanangu. Siku moja ulishawahi kusema kwamba kutoa ngoma bila promotion ni sawasawa kuizika ngoma yako, unanielewa? Na lengo lilienda kwa Harmonize. Jana matokeo yake usiku bana, ameposti kwamba na kazi mpya na Abby Chams ambayo itaenda kuachiwa tarehe 8 mwezi wa 8. Promotion imeanza leo. Mzee wangu kwa design moja ama nyingine, mshikaji anatusikiliza.
Sio yeye peke yake. Yeah. No, obvious. In serious way, wanaosikiliza na kufanyia kazi sio yeye peke yake. Wengi brother. Na wapo wale ambao hawana noma, wanapiga kabisa simu ama wanakuja DM, wanasema mzee, ulichokizungumza hiki na hiki na hiki kina make sense na kifanyia kazi. Kwa hiyo wana appreciate sometimes DM moja kwa moja wanakuja nikuonyesha hapa simu yangu tena A-list kabisa, wasanii wakubwa. Kwa hiyo nashukuru sana wale ambao wanaleta feedback na wanafanyia kazi vile ambavyo wanavizungumza kwa ajili ya kujenga. Kwa mfano juzi hapa nilikuwa nimetoa tips za wasanii, vitu vitatu ambavyo msanii ukiwa navyo ama usipovifanya ni sio rahisi wewe kufanikiwa. Kama ni msanii ambaye unachipukia ama kama wewe ni msanii ambaye upo kwenye game, unatakiwa uvizingatie. Mojawapo ni pamoja na wale wasanii ambao hawakubali criticism, kukosolewa. Usipokubali kukosolewa, wewe ni ngumu kutoboa, kwa sababu ukishakuwa star ni mfumo wa kawaida kabisa. Kila mmoja anakuja na maoni yake kuhusu wimbo, kuhusu namna ambavyo unaendesha kazi zako. Kwa hiyo ile ni sehemu ya publicity. Ukikosolewa ndo unazungumzwa, ukizungumzwa ndo unafanya vizuri. No bad publicity, all publicity is good publicity. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye mziki, kuongelewa kwa mazuri, kwa mabaya, kama mtu ambaye unafahamu, unajua kabisa hii kwangu mimi ni advantage ya kuendelea kushine kwenye game. Nikasema hiyo na wakaja watu wakaniambia, bwana, kweli umezungumza kitu cha kweli, umeona. Lakini vile vile wale watu ambao wanaingia kwenye game kwa kufuata umaarufu kama wanaume pamoja na madem, huwezi kufika mbali, kwa sababu mziki ni uwekezaji wa muda mrefu, ni kama mbegu ambayo unaipanda, unaimwagilia maji, inaota, inakomaa na mpaka kufika kwenye hatua ya mavuno. Kwa hiyo unazungumzia hapo interview ya miaka 5 mpaka 10, wakati ambapo unajitafuta kwenye game, kwenye industry na kuweza kutoboa, au sio bwana? Yes, lakini vile vile kuna aina nyingine ya hawa wasanii ambao hawaamini kabisa, wao wanaamini tu kwenye talent peke yake, kwamba mimi na kipaji. Kwa hiyo ukiwa na kipaji peke yake sasa hivi sio mchongo. Tumeshuhudia watu wengi sana duniani wana vipaji, lakini vipaji vyao havishine. Kuna watu wana vipaji vikubwa zaidi hata hiko ambacho wewe unacho, hatujawaona, ama wale ambao tumewaona kwa sababu waliamini kwenye kipaji peke yake, tunaona wanazidi kushuka chini, watu wa kawaida, kwa sababu wameamua kuwekeza muda, promotion ya maana, kusoma strategies za mziki. Leo wasanii wakubwa, kwa hiyo wanasikiliza, na nashukuru Mungu sana, elimu ambazo wanatoa zinaenda kufanya kazi. Yeah.
Yes, okay. Bana, pia swala lingine, juzi tumeona story ya Ayra Starr kusainiwa na Roc Nation, au sio bana, lebo kubwa, lakini jana ikatoka taarifa kwamba hatakiwi kuzaa, lakini pia hatakiwi kuwa na mahusiano, yani kutangaza mahusiano yake hadharani and stuff ndani ya miaka 5 ya mkataba wake. Lakini tukirudi kwa Jay-Z mwenyewe, yupo kwenye mahusiano na Beyonce ambaye anafanya vizuri, umenielewa. Beyonce anapanda kwenye stage na watoto wake ambaye amezaa nao, na Beyonce pia amezaa na Jay-Z, wanacheza and stuff. Tukirudi kwenye moja ya andiko lako uliwahi kusema kwamba msanii, uliwahi kumzungumzia Zuchu, ukasema kwamba Zuchu amefanya makosa sana kuolewa na Diamond, unanielewa? Inabidi atenge muda wake aweze kujijenga kimziki and stuff. Lakini pia A-list ambao tunawategemea, Zuchu yupo. Kwa hiyo kuna tatizo gani la Zuchu kuto kufunga ndoa au siamini kwenye kufunga ndoa while Beyonce akafunga ndoa na Jay-Z, watoto wake wana perform, au sio bana? Lakini pia hapo hapo jana Ayra Starr amekatazwa kuingia kwenye mahusiano pamoja na kuingia kwenye ndoa.
Sawa sawa. Mimi ninashukuru Mungu kwanza. Nashukuru Mungu kwa sababu vitu ambavyo navizungumza mara nyingi huwa vinatokea. Brother, nadhani mimi ndo mchambuzi pekee naongoza kutukanwa sana nchini Tanzania. Acha eh?
Kwa nini unafikiri hivyo?
Kwa sababu naona mimi binadamu naona mimi ninasemwa sana, mimi natukanwa sana, lakini uzuri ni kuwa vitu ambavyo navizungumza mara ya mwisho unakuja kuviona vimetokea.
Yes.
Mimi nilishaongea mambo mengi yametokea kwenye game, sitaki kuyaorodhesha hapa sasa hivi. Sije kuonekana najiproud, lakini watu wanaona kazi. Issue ya ndoa sitaki kumzungumzia Zuchu, ndaongelea general.
Kwa sababu walioingia kwenye ndoa sio Zuchu peke yake, wapo wasanii wengi.
Ni wengi.
Ishu ya ndoa niliisema kuwa kuolewa ni jukumu kiutamaduni, sio tu Afrika, worldwide. Ukishaolewa kaka, sherti unalala usiku kila usiku bila nguo na mwanaume wako.
Yes.
Usicheke, ni kawaida, yani iko hivyo.
It is what it is, yeah.
Ukilala bila nguo ndani ya miezi 5, tegemea mimba. Ukishapata mimba, una miezi 9 ya kulea mimba. Ukishazaa, una miaka 2 ya kulea mtoto mpaka asimame. Baada ya hapo una mwaka mmoja wa kutengeneza comeback, kwa maana ya kwenda gym, kurudi, kutengeneza mwili, body ikae vizuri. As you know, mwanamke akizaa anabadilika, sio? Kwa hiyo una almost miaka 3 au 4 ya kukaa nyumbani kulea mtoto. Nani kwenye dunia ya leo anakusubiria wewe baada ya miaka 5 au miaka 3 4 aendelee kushabikia kwenye muziki na spidi ilivyokuwa kubwa ya game sasa hivi? Nikasema wanawake wengi wana ukomo wa kushine kuanzia miaka 15 mpaka 30 mpaka 35 ndo muda ambapo mwanamke anakuwa wa moto kwenye kila eneo. Muonekano ndo muda ambao anafuatwa sana na wanaume, anakuwa hot, ni keki sokoni. Kwa hiyo wasanii hawa ambao wanaingia kwenye ndoa au unamwona msanii anaolewa while yupo kwenye akiwa katikati ya miaka hiyo 15 mpaka 30 mpaka 35 hapa, hasa tuseme mpaka 30, huyo anapoteza, kwa sababu huo ndo wakati sahihi wa yeye kutengeneza pesa, kutengeneza empire, kujenga empire yake, kuweka strong mashabiki, muziki na kila kitu. Unazungumza mtu kama Jay-Z, unamzungumza mtu kama Beyonce. Hao ni wasanii ambao walishafanya makubwa kwenye era yao, kwenye hiyo time ambayo mimi nakwambia walishamaliza kila kitu. Jay-Z sasa hivi haimbi, afanyi rap tena, akamaliza. Beyonce unaona anatoa ngoma mara moja moja, tayari yuko well established. Huo mziki umeshamlipa mambo mengi, alishatengeneza empire. Jay-Z ana Roc Nation hizo. Jay-Z anasimamia ma Super Bowl halftime, ndo haya wanasimamia Roc Nation, sio? Jay-Z alikuwa na mtandao ule wa Tidal ambao ameuza mabilioni ya pesa. Kwa hiyo tayari yuko yeye hata akiingia kwenye ndoa sio mchongo. Hiyo ni kwa mwanaume. Kwa mwanaume tena sio issue sana. Kwa mwanamke mwangalie, angalia umri wa Rihanna, anapata mtoto wake wa kwanza mwaka 2022. Rihanna anapata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 33. Na ndio maana unaona sasa hivi anazaa back to back. Kwa sababu gani? Kipindi chote alikuwa anatumikia muziki. Roc Nation amemwambia Ayra Starr asiwe na mahusiano, asitangaze public. Sio asiwe. Hata kama ana mahusiano asitangaze public. Hatakiwi kubeba mimba. Unawekeza milioni 100 kwa msanii, na sasa hivi mziki ulivyokuwa una gharama. Unampa milioni 100, unawekeza kwa Baby Star milioni 100 wakati huu. Ndani ya miaka 3 Baby Star anakuletea taarifa kwamba yeye amepata mchumba. Ndani ya mwaka wa pili Baby Star anakuja na ujauzito. Ile milioni 100 inarudi vipi? Unaua biashara. Ndio hiyo ilikuwa concern yangu mimi, sio kwamba sitaki watu waolewe, lakini ni business wise kuolewa msanii unapoteza, kwa sababu ndoa ni jukumu. Utahitaji kumtekea mwanaume asubuhi mpaka usiku na anapolala na kila kitu, kusaidia pia majukumu ya kiofisi na mambo mengine. Mwanamke ni backup ya mwanaume anapoolewa. Wewe unapata saa ngapi time ya kuwaza kuhusu muziki wako?
Kuna
Kwa hiyo nadhani watu wamenielewa sasa baada ya tamko la Roc Nation. Kwa hiyo niliandika pia leo nikasema wale walionitukana hawezi kuja kuniomba msamaha, lakini wanaona na wanajua Dr. Upupu aliwahi kuzungumza. So that's it, yeah.
By the way, hongera sana mzee.
Shukran.
Okay, tuzungumze kitu kingine ndugu yangu. Juzi ulishare voice note lakini hazikuchezwa kwenye Instagram yako ya Dotto Magari akizungumza na sijajua alizungumza na nini kuhusiana na msanii wake. Yes.
Nimechagua iwe private kwa sababu lengo mimi halikuwa, yani lengo sio kubomoa, malengo sio kiki kama yeye mwenyewe anavyosema au watu wengine wanavyodai.
Kubomoa.
Mimi natafuta kiki. Ningekuwa nataka kiki kaka, zile voice note nilikuwa naziachia muda ule ule. Mi DM yake nayo hapa na zile message zipo mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ningetaka kiki mimi ningeachia tu ule ujumbe wake aone, watu wasikie Alivyozungumza, kwa sababu kuna lugha zingine sio nzuri. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu cha namna hiyo, lakini nilikuwa nimejaribu kuwaonesha kwamba tazama namna ambavyo sisi tunapitia challenge kwenye hii kazi ambayo tunafanya, na tunapitia challenge kwa kuwa watu wema ambao tunashauri mambo mema. Bad luck, mimi nilichogundua watu wengi wa Tanzania wengi wanafuata mkumbo. Yani watu wepesi sana kuongozwa na mawazo ya mtu fulani kuliko kufanya research, kuliko kusoma, kuliko kutazama, kuliko kusikiliza kinachoongelewa. Kwenye ile clip mimi hakuna baya nilikuwa nimelisema zaidi ya ukweli. Japokuwa najua watu wengi hawapendi ukweli, dunia haitaki mtu ambaye anaongea ukweli. Mimi nimesema wewe msanii wa Dotto Magari, ukweli sikuwa ndo ajui kuimba. Yaani hata yule msanii angeenda tuseme BSS, ange kwa uimbaji yule Salama angemwacha yule.
Asimwache kabisa.
So huo sasa, huo ndio ukweli ambao haupendwi. Dogo Rema tayari ameshapata sympathy ya mashabiki wa Tanzania wa mziki kwamba yeye ametoka kwenye maisha magumu. Kaka, kila mtu katoka kwenye maisha magumu.
Yes.
Lakini hiyo sasa haizuii sisi kukushauri wewe ili uwe sehemu bora. Na mimi ushauri wangu ulikuwa msanii huyu sitaki apotee, ili afanye vizuri, asaidie familia yake kama ambavyo anasema.
Okay.
Kama mimi nimetoka pia kwenye familia ya kimaskini Morogoro huko ndani ndani, nimekuja da kutafuta. Unanielewa kaka? Kwa hiyo ilikuwa Dogo Rema ajue ajui kuimba. Akishajua hivyo ajue yeye ni superstar tayari. Star ni nani? Star ni mtu ambaye anafahamika na watu wengi. Nyota yani. Umenielewa sijui? Akishajua hivyo Dogo Rema ajifunze mziki. Hawa ambao wanamshabikia na hawa ambao wanamtukana leo kwamba wewe una roho mbaya, wakiendelea kuona vile vile zile clip za kula ukoko na samaki na Dotto Magari, ipo siku watamchoka. Yaani hiyo brother, mimi niamini. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kufanya hatakiwi kuing'ang'ania trending. Hiyo ipeleke na irudie mara mbili. Asing'ang'anie nini?
Trending.
Trending. Trending manake ni mvumo. Trending inaisha. Umeona wasanii wanatoa ngoma. Ah, Marioo bwana, Tete imeshika namba 1 on trending. Kesho na kesho kutwa Marioo hayupo kwenye trending, yuko nani? Jinako na Zuchu, sio? Hiyo ndo trending. Kwa hiyo alichonacho Dogo Pattern sasa hivi ni trending.
Dogo Rema.
Dogo Rema. Dogo Rema yuko na nini? Na trending. Sasa hatakiwi kuing'ang'ania trending kwa sababu trending haidumu. Anatakiwa ajifunze mziki, yeye ang'ang'anie ujuaji wa kuimba. Kesho na kesho kutwa hata trending inapoisha akitoa ngoma watu watamsupport kwenye ngoma. Lakini kwa uimbaji ule kama mimi nimezungumza, you never know wale wanafikiria nini. Watakiwa wachukue mawazo yangu mimi na kuyafanyia kazi. Dogo Rema ametoka kama msanii mchekeshaji. Yaani watu wanampenda Dogo Rema kwa sababu wakisikiliza ngoma yake wanacheka, sio kwamba anapata huzuni ama anapata feeling ya ngoma kali. Sasa ukishalijua hilo, nini cha kufanya? Jifunze mziki. Trending, narudia, zinaisha. Trending zilishapitia wasanii wengi. Harmorapa alipata trending, yuko wapi? Pierre Liquid alipata trending, yuko wapi? Unanielewa brother? Yes. Trending huisha brother. Kwa hiyo jifunze mziki, na nitarudia kwa sababu naamini roho yangu Mungu mwenyewe ananiona, sio kwa ajili ya kumharibia mtu. Ni kushauri mazuri watu wayaone. Roho yangu nyeupe, mdogo wangu, sijui mdogo wangu brother Dogo Rema, brother wangu Dotto Magari, sio kwa ubaya. Sisi hii ndo kazi yetu ya uchambuzi na kushauri. Ushauri wangu ufanyie kazi, hata kama usiposema mimi naufanyia kazi, ufanyie kimya kimya. Mimi nitakuwa proud siku nimuone Dogo Rema anapanda kwenye majukwaa makubwa. Dogo Rema tayari superstar Tanzania na all over, anafanya show zake, anaingiza pesa kipato kupitia sanaa, kwa sababu yule sanaa ya muziki, yule ndoto yake kuwa msanii wa kuimba, sio comedian. Kinachoendelea sasa hivi kwenye peji za Dotto Magari na Dogo Rema ni wanafanya ukomedi. Sasa yeye yule sio comedian, yule ni msanii. Kwa baada ya hapo sasa wamtengenezee mazingira ya kuwa msanii bora.
Yes. Lakini wameenda kwa Stukizi. Kwenda Stukizi anaweza kumtengeneza kama msanii bora.
Of course, watu wanajifunza mziki. S2Kizzy ukisikiliza, ukifuatilia alichozungumza kwa S2Kizzy, S2Kizzy mwenyewe kampokea Dogo, sio kwamba S2Kizzy ndo anampigia biti Dogo Rema. Kasema hapa Pluto kuna studio karibia tatu. Kuna studio C, B na A. Kwa hiyo yule wanaanza naye kwenye studio ndogo, manake nini? Wanatakiwa kumpika. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu.
Angekuwa msanii mzuri, S2kizzy angekaa pale mpaka dakika hiyo ungekuta. Lakini ameenda kwa S2kizzy na S2kizzy kasema sisi hapa tuna studio za ngazi tofauti. Kwa yule anaanza chini, akifunzwa ana uwezo wa kuwa msanii mzuri. Hoja yangu ndio hiyo. Sasa mnabwata nini wa Tanzania? Mimi sielewi.
Au ndo tunafuata upepo shekhe?
Yaani usifate upepo kwenye, na watu wavivu sana wa kusoma. Wakiona zile title za Dr. Upupu zile. Mwingine ana comment pale pale alivyoona tu, hata sikilizi. Sikiliza nilichoongea, zile title tu, watu wa digital si unajua wanachofanya kuvutia watu. Wewe hujawahi kuona nini YouTube huko mtu akwambia mama yangu Diamond ndo basi tena. Unaingia ndani unakuta kumbe mtu kashusha Rolls Royce.
Yes.
Kwa hiyo hii pia elimu haichukue.
Okay. Okay, sawa. Ukizungumza kwa ujumla sasa hivi, by the way, tuko katikati ya mwaka, wewe bana, nusu tushakata, sasa hivi tunakimbilia nusu nyingine. Tukizungumza in general industry yetu, au sio? Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba inabebwa sana na muziki wa Singeli. Tulipo kwenye Bongo Flava sasa hivi inabebwa na Singeli.
Kwenye eneo lipi?
Yaani maana yake kwamba tunatoka kule kwenye kuimba kule, sasa hivi wasanii wengi wamekuwa na mvumo wa kukimbilia sana kwenye Singeli, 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 Singeli.
Sawa, swali lako hapa ni lipi?
Swali langu ni kwamba unaona kabisa mpaka kufika mwaka huu mwezi wa 12 Singeli inaweza kushika namba 1 kama ni muziki ambao tunaotegemea Tanzania?
Ngumu. Unajua kama umegundua wasanii wengi wakubwa Bongo Flava wanafanya mziki wa Singeli by the way.
Okay.
Unaniamini? Wasanii wengi wanafanya mziki wa Singeli by the way, kwamba ndo mziki upo kwenye trending, kwa hiyo twende na vyote. Mimi sijaona bado uwekezaji 100% kwenye mziki wa Singeli. At least kidogo Alikiba alivyokuja na ubuyu, nimependa maandalizi yake, alivyotumia wachekeshaji na kila kitu. Unaona pesa imewekwa pale. Lakini wasanii wengi wanatoa Singeli by the way, ili na wao wasipitwe na trending. Harmonize ana Singeli kaitoa juzi kali kweli. Anaifanyia nini? Sasa hivi anatangaza tena, anatangaza anakuja na project zingine.
Ako nayo.
Usiku mnaelewa? Kwa hiyo Bongo Flava iko pale, piano ziko pale, Afrobeat iko pale, inaendelea kufanya vizuri. Na ukitaka kujua hiki ambacho nasema ukweli wake, angalia hata nyimbo ambazo zinaenda duniani huko. Soko la mziki halianzii tu nyumbani. Soko la mziki linatazama hata nje. Ngoma ya Jux God Design ndo inafanya vizuri, imefanya vizuri Nigeria. Sio wimbo mwingine brother.
Ni God design.
God Design, lakini Jux kwenye EP yake kuna singeli zimefika wapi? Kwa hiyo tusidanganyane, wasanii wenyewe wa singeli. Mimi wito wangu, my brother Meneja Kandoro ni kaka yangu, namwambia ukweli.
Yes.
Kandoro ndo mtu ambaye ana uwezo wa kudidimiza mziki na kukuza mziki. Siridhishwi bado na mapambano yake ya kubrand huu mziki. Wasanii wa Bongo Flava wanashinda kwa nini? Mbwembwe.
Okay.
Mbwembwe muhimu. Mimi nasemaga huu mji bila mbwembwe utoboi. Niamini. Msanii wa Bongo Flava akipata show tu, mwangalie Rayvanny alivyoenda Sudan. Sijui akina Diamond ameenda nje. Unajipa thamani. Ukijipa thamani wewe unaupa thamani pia mziki. Meneja Kandoro anaweza kasafiri hapa na wasanii wake wakina Manifongo wanaenda Canada, lakini yani hakuna story.
Tuoni chochote.
Yani unaona kama wameenda tu, wameenda hapo na nio hapo Gongo la Mboto. Hakuna video nzuri za kuonesha huyu msanii anatoka Tanzania, anaenda airport, anatoka airport, anafika Canada, anapokelewa na misafara ya hadhi ya nyota 5. Ndivyo ambavyo wenzetu wanashinda. Sio kama umeelewa? Lakini wewe msanii unafika Canada, unapiga picha na simu sijui iPhone 6 mixer vumbi, unasema unataka huu mziki ufike ukompete kimataifa. Hawa ambao wanatazama miziki duniani wakianza kufuatilia huo mziki, wakisearch majina, watakutana na jina la Sholo Mwamba, Manifongo, Kidene. Wakiangalia kwenye account wanamuona msanii ni kama chipukizi ambaye yani hana lolote, anajitafuta. Unamshawishi vipi mwekezaji aweke pesa kwako? Sehemu pekee ambayo wanashindwa ni kuibrand, kujibrandi kwenye mziki wa Singeli. Next time natamani meneja Kandoro nikimwona anasafiri kwenda nje, bwana, msafara uanzie ofisini kwake pale one week before. Kama hatuna hayo magari tukodi, sio hela nyingi. Tunaenda kwanza kuchukua bendera BASATA, konvo, msafara wa magari Vyuma. Manifongo kavalishwa kang'aa. Msafara to airport. Wanaruka na ndege wanatua Canada, balozi wa Canada wa Tanzania kutoka Canada. Waupokee msafara kwamba wasanii wa Singeli wamefika hapa. Tupate mtiririko wa matukio mpaka wanaenda kuperform kwenye majukwaa, wanarudi Tanzania. Branding ndo kitu ambacho kinauza zaidi duniani sasa hivi kuliko mziki. Lifestyle, showbiz. Watu wanalipa pesa showbiz, wanalipa hela nyingi kwenye showbiz, sio kitu unachofanya. Mziki ukisha kutambulisha, jiongeze. Umeona Harmonize by the way anapika kazi zake, yuko kwenye Insta story, yuko na Miss Brown manager. Akasema anatengeneza album ya Grammy. Well, napenda energy yake. Napenda ile kujinenea mema kwake. Kitu nachokiamini kwa Harmonize kutokea sasa hivi ni kwamba tutasikiliza Kiingereza kizuri sana kwenye ngoma zake. Kwa sababu Miss Brown ni one of the best kwenye hilo eneo. Ni meneja wa kimataifa kabisa, anazungumza lugha vizuri. Na ukimwona pale ambapo ameonekana ni wazi kuwa yeye anasimamia hiyo project. Kwa hiyo mimi nimtakie kila laheri, lakini jambo moja tu, albamu ile inaweza yes, anasema nenda Grammy. Inaweza hata isifanye vizuri Tanzania kama hatowekeza kwenye promotion. Kilio changu kikuu kwa Harmonize. Nimependa album anasema inatoka tarehe 8 mwezi wa ngapi huko. Hizo kurupishani kaanza leo. Sasa kwa sababu hiyo album inatengenezwa, plan ni Grammy, tuhakikisha tunatengeneza mipango ya promotion yenye hadhi ya kimataifa, kuwa na watu ambao watatusemea. Nimependa pia, nimemwona yule meneja wake wa Nigeria yuko ni Grammy Academy ni member sasa hivi. Kwa hiyo kuna hiyo room ya yeye kuendelea kusemewa zaidi kwenye hayo maeneo. The rest, quality ya ngoma sina mashaka sana. Kitu pekee promotion wise, ndani na nje, asitishe project zote sasa hivi. Hata hiyo ngoma yake sijui na Abigail asingeitoa, labda kama ipo kwenye album ndo anaanza kuitiza sasa hivi. Lakini focus hiyo kwenye album na matukio yawe yenye mpangilio.